Unajua binadamu, yani hata ajiulizi yule ni mwanaume kama mimi hivi na vile, licha ya yote yule, yani mwangalie yeye hata anapoishi nini, angalau nitaenda zangu tu, lakini yule kiumbe nini ajui yule, tunaweza tukakutana, mimi sifai na miela, hata ni Ferrari ninayo naiendesha, yule anaweza tukakutana nitamjua, na sitoacha kumkumbusha, naambia wewe ni mnoko, unaona mimi takataka kunitupa wapi Korogwe, ukarudi zako Dar es Salaam, afu sielewi, siwezi hata kusimama, naingiaje kwenye gari inayonifikisha huko kwetu? Wewe ukatembea. Kwa hiyo watu acha tu mwanangu. Kweli watu wakanisaidia, walinibeba kwenye gari tu mpaka hapo. Bwana. Hatari. Mambo mengine pasua kichwa kama ndangu. Mambo mengine pasua kichwa. Unawaza mpaka unachoka. Bwana, unajiuliza sasa binadamu kuna faida gani ya kuitwa binadamu? Ya mi kwangu mimi siwezi kumtambia kiumbe mwingine yeyote eti najivunia kuwa binadamu. Sina maajabu aina yoyote. Kuwa binadamu ni kazi kubwa sana mwanangu. Tuna madhaifu. Sasa ikiwa mimi nimechimba madini kwenye pori lina tembo, lina mbogo, lina machui, haya nikachomoka mzima, nimezama chini ya ardhi fupi. Jiulize chepe tatu, yani urefu wa chepe tatu mwanangu ni mita 3 tu kwenda chini kama hapa. Halafu natengeneza foya chini kwa chini, urefu wa mita hizi kwenda chini, unatengeneza kwanza kuingia ardhini eti. Alafu ardhi haijaniangukia hata siku moja. Natoka huko kote na kuja kuumia duniani tena na wanadamu hivi. Sasa naambia binadamu ana dili gani mbele yangu? Yaani binadamu ana thamani gani mbele yangu? Nikimwangalia hivi binadamu, mimi nampa renki gani kwamba wewe kweli wewe ni kiumbe mwenye renki gani mbele yangu mimi? Takataka.
Okay, pole sana.
Takataka, lakini maisha inabidi yasonge kivyovyote, kwa sababu walioniumiza si watu. Pia sasa hivi wengine ambao bado wananipambania mpaka nani sometimes matibabu yakakamilika, kwa sababu nitoka kule sijapona. Ama kuna makliniki bado nafuatilia, mengine nimeyakimbia, sina hela kabisa, mengine nimeyazima na daktari nimemwambia kabisa usinijue, unioni. Unioni. Nina uwezo gani? Familia maskini, mimi mwenyewe sielewi. Alafu ananiambia mimi makliniki haya mimi nihudhuria nini, sihudhurii. Sihudhurii. Kwa hiyo unakuta kwamba watu wanaponya na wanaua, wanafanya kazi mbili. Maraba wanafanya kazi mbili, wanaua, wanaponya.
Na wanaponya
Kuwajua wale wanaoponya ni ngumu, kuwajua wale wanaoua pia ni kazi ngumu. Tunachofanya tunaishi nao,
wote kwa pamoja.
ni kwenda nao hivi. Lakini mimi kwa upande wangu ushanifika hapa kiaina. Kwa mfano, yani nikimwona mtu hivi, yani nashindwa nimweke kundi gani, fanyeje, yani nimchukulieje, yani nashindwa, naishia kuangalia tu, ni mtu ni mtu Kwa sababu yani mpaka sasa naogopa mpaka basi yani. Hivyo nataka uniambie na hitimea mba za kilicho nikuta, yani kwamba haziji kwa akili yako, hazinipati.
Kumbukumbu lazima ziwepo.
Hizo sio hata sio kwa kuwaza labda vitu kama hivyo, lakini ni automatically unajikuta vimekuja, unashtuka mpaka basi, yani moyo unalipuka. Unalipuka kwamba Sasa hii dunia wanadamu ndo wanyama ama ni vipi? Simanzi moyoni, si unajua.
Lakini mimi labda nikushauri kitu kimoja kwamba kama ambavyo wamezungumza hapo, wanadamu wao wao wanaponya, wao wanaua, lakini ili ukae karibu na ambao ni wema, ambao wanaponya, lazima ukae karibu na Mungu pia, kwa sababu Mungu njia yake siku zote huwaga ni safi, matendo yake huwaga ni chanya.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa karibu na Mungu lazima utakuwa katika watu ambao pia ni wema. Kwa hiyo hiyo ni njia pia ya kujitoa katika sehemu ambazo zina maumivu pia, kwa sababu siku zote kwa Mungu ni kuna matunda tu, tofauti tofauti na vitu vingine. Kwa
We si rafiki yangu.
ndio.
Kalili hivyo. Kalili hivyo. Nitakupa mfano. Ila mimi nachosema binadamu tujiangalie mioyo yetu na akili zetu tu. Hayo yote tunayosema bwana anaweza kukubali, alafu kwa wakati kwa nafasi nyingine unaweza ukachungulia hivi kuna mtu aliwahi kuwa karibu na Mungu kama Yesu. Wewe utakuwa na ukaribu na Mungu kuliko Yesu?
Hapana,
Kilimtokea nini?
alisulubiwa.
Kabla ya kusulubiwa kilikuwa kinamkuta nini? Na alikuwa anahubiri nini? Pendaneni, hiyo ndio amri kubwa. Yaani mtu kuongea upendo alishakuwa balaa. Mwanadamu. Hivyo unaweza kunipenda mimi mwanadamu mwenzako kanifanya hivi kabisa mwanangu kweli hivi? Una upendo ndani yako wewe utanifanya hivi kabisa. Aliyajua mkipendana mtofanyiana haya. Lakini sasa malipo ya hilo neno alilotamka kwamba pendaneni lilimzuru. Alifuatwa, alitafutwa. Kwa hiyo kifupi sisi binadamu ni tatizo. Umeona bwana? Binadamu mharibifu tu. Ndio maana alipowekwa Edeni pale, kwani amesurvive? Kazingua. Alitaka aanze maangamizi yake mle mle. Mungu akasema we kacheza na kuchezaga mpuzi we. Wewe binadamu tatizo. Binadamu tatizo.
Yeah.
Unaweza ukawa na karibu na Mungu pia bado yapo pale pale, kwa sababu waliokuwa karibu na Mungu wengi tunawajua. Marehemu Bob Marley naye kahubiri peace and love, naye aliyomkuta tunayajua. Umeona? Kwa tunazingua.
Sawa.
Hatupendi.
Sasa ningependa kufahamu kidogo kuhusiana na japokuwa unaonekana hayo matatizo ya hospitali na nini na nini yameisha mara baada ya kutoka kule Muhimbili na kuletwa huku na nini na nini. Ningependa kufahamu kuhusiana na maisha yako ya sasa, ni yapi na yapi ambayo labda unayapitia kwa sasa, yaani maisha yako kwa ujumla kwa sasa, tukiachana na situation yote ambayo imepita.
Da, maisha yangu ya sasa mwanangu. Yaani mimi mwenyewe ukiniambia niyaelezee maisha yangu nayoishi sasa hivi, yani da, sio hata naelezea vipi. Unaona yule kipepeo anapoenda yule. Hapo ana direction kwa sababu hakuna hata upepo. Upepo ukitokea unakoenda naenda huko huko. Yaani hana direction ya kuongoza kwamba naenda huko. Yaani sasa hivi niliamua kuyafunika na kitambaa maisha yangu na plani zangu, nilifunika na kitambaa cheupe. Sasa hivi naishi, nachofanya naishi without any target, without any dream, sababu vitaniumiza akili yangu. Nimeamua kuficha mfukoni ndoto, malengo na nini, sipangi, sifiki. Sasa hivi naishi kwa sababu nishaona kwa wakati huu lazima niishi maisha mengi yanayoniumiza, kwa sababu nitakuwa muhitaji halafu sina yani kwamba yani mpaka naoga, labda naoga najifuta maji ngozi inapauka, lakini sina hata mafuta ya mgando ya kupaka sura yangu ndugu yangu. Kuta ni uhitaji juu ya uhitaji. Kwa hiyo mwanangu, maisha ya sasa hivi Ngungwa hip hop kwenda mbele, ambapo yani sina nyenzo yoyote ya kujitafutia income, yani ya kujitafutia labda mkate wa kila siku. Yani unakuta kwangu kula yani sio lazima kwanza, yani ishakuwa sio lazima kwa sababu there is a time sina la kufanya, natulia kama moja. Hapo ni upande wa nini, vya kuweka tumboni, sio vya kujenga magorofa au kununua magari. Vya kuweka mwilini tu, yani chakula, kitu ambacho mimi Mungu ananiumba chakula kashakiumba ili nije nikile, si unajua leo hii kinanidharau sikipati. Wakati mimi nilikuwepo mtu wa kulisha watu, nilikuwa nalisha watu. Sasa hivi kujilisha siwe, yaani mpaka kile ambacho Mungu ameniumbia kije kinisaidia duniani sikipate, aka chakula ni ugumu ugumu. Ila nikiangalia hata wenye mikono yao nao sometimes hola wanakula lakai hapa hapa hii kijiji na huko mbele.
Moja.
Situation iliyokuwepo kabla ya haya mahindi, miaka 3 imepita, mvua haijadondoka ujue. Kwa hiyo yote hii wanaishi kama mjini. Kama ukihitaji unga eza umenunua debe lako kwa mtu mahindi 25,000, aidha uende dukani kupimiwa unga iwe dona iwe sembe dukani, mboga dukani, isipokuwa tu hii michunga michunga sasa hivi aumo imezagaa, watu wanaokota hivyo lakini situation ni ngumu. Kwa hiyo mimi kuona si hali ngumu zaidi kwangu si shangai. So sina mtaji ujue wa kusaka chochote kile, yaani sina capital yoyote ya kufanya kwamba na mimi nianze kusaka sasa katika ndoto zangu nilizofunika, nianze kutafuta moja angalau nyepesi nyepesi niende nayo, kwa sababu ukiwa na ndoto ndani yako inakupunguzia stress, alafu inakufanya wewe uishi maisha mazuri na kwa umakini, kwa sababu unaogopa usije ukapata injury yoyote katikati, usifikie target yako. Lazima uwe makini ili ufurahie matunda ya kufikia malengo yako. Umeona bwana? Kwa mimi hapa naishi free. Mimi hata gari nikiona mimi nitakupishia pabaya na nini, mimi sikupishi, mimi natulia. Njoo ibandika kama vipi nione kama kweli nao umezaliwa kama nilivyozaliwa. Lazima utapunguza, nitakupisha taratibu, maana huku pabaya labda pabaya. Yaani kifupi ile hofu ya mlionayo wewe nyie, mimi sina tena. Yaani mimi niko hivyo automatic yani. Nishakuwa mtu mwingine tofauti. Lakini yote hayo ni kwa sababu I don't expect anything, yani wanavyosema wazungu wenyewe, wenyewe mliosoma mna kimombo chenu yani hivyo yani kwamba ile
Design kama mtu ambaye amekata tamaa.
yani nini cha kupoteza yani wewe ukiniangalia mimi napoteza kitu gani mpaka dakika hii?
Una nafasi nyingine kwa sababu bado unaishi, una nafasi nyingine ya kupambania maisha yako.
Sio kwa situation hii sasa inakuja kunikumba. Labda vibadilike, sio kwa hivi ninavyoishi kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi
Ikitokea sasa, japokuwa mwenyewe umesema kwamba ndoto zako, malengo na nini umeyafunika na kitambaa ili kutoa mawazo kwamba ukishindwa kufikia na unawaza labda utayafikia fikia vipi kutokana na hali uliokuwa nayo.
yeah.
Ikitokea mtu akataka kusapoti hasa hasa kwa kutokana na hali uliokuwa nayo, labda ungependa mtu akusapoti kwa namna gani, ili angalau kama sio kukifunua kitambaa chote ulichofunika malengo yako na ndoto zako, basi hata uache kaupenyo kidogo kwa kuweza kusababisha upate nuru kwa namna moja ama nyingine ya maisha yako, na ukajihisi kama binadamu na ukajihisi kama mtu ambaye pia anastahili upendo na bado na nafasi nyingine pia ya kuendelea kuishi duniani.
Yeah. Yeah. Ni mwanangu kwambie kitu. Mi pipa la taka, alafu pipa la taka likai kijijini. Mi feelings zangu zote ni kuishi mjini Dar es Salaam. Pale kupaishi bila capital yani ambayo msingi pa kuishi ni ugumu.
Kwa hiyo support yoyote ambayo mimi nitaipata, sio lazima nikaishi Dar, lakini maana nimepakimbia kwanza nipo zangu huku. Lakini kitu kikubwa sana cha kuokoa hisia zangu kwanza, mtaji wowote ule ambao huo mtaji utatengeneza kitu cha kufanya. Kile cha kufanya hicho ndio kitu kinachomata. Kitu kinaitwa cha kufanya, sio kwamba kinakupa pesa tu. Kinakukeep busy. Pale unapokuwa unakifanya, kuna furaha fulani ipo mle kwenye kile unachokifanya. Wakati wewe unapata furaha ya kile unachokifanya, mimi sina cha kufanya, nimekaa pale naumizwa na yaliyonikuta nyuma. Kuna nimetulia tu, asikwambie mtu kama nimekaa na watu hivi na namna gani, mimi nafikiria ndonga zilizonikuta kwa sababu sina cha kufanya, lazima mawazo yaende huko. Mbele hayawezi kwenda, mbele yanaenda na nini na yasindikiza na nini? Mbele naona vitu vingi naweza kufanya, navifanya nini, naanzia wapi? Maumivu. Nyuma maumivu. Lakini kama kipo cha kufanya, utafikiria nini tena nyuma? Hata ukifikiria ni kwa sekunde kadhaa tu, ushatoka unaendelea kufanya kitu chako. Kama ni business, kaja mteja, hey, karibu tena rafiki yangu, si unajua kwangu kwako bwana. Hivyo saa ngapi utaingia kwenye majaribu? Kwa hiyo kitu kama hiyo my friend.
Sawa, mimi nafikiri Watanzania na hata wasiokuwa Watanzania ambao wanafuatilia kipindi hiki ni watu wema, watu wakarimu, watu wenye upendo, na of course kwa yule ambaye amefuatilia huu mkasa ameweza kuelewa jinsi ambavyo ulivyokuwa ukiishi na unavyoishi sasa. Ni mtu ambaye umetoka sehemu fulani yenye mwanga na kuingia sehemu fulani yenye giza bila matakwa yako, yani imekuwa ghafla sana.
Yeah.
Na hizo ni changamoto ambazo zinawakuta binadamu yeyote ule. Inaweza kunikuta hata mimi, yule anayetazama pale na mwingine yeyote ule. Kwa hivyo mimi natumaini watu watakusupport, watu watakusaidia kwa namna moja au nyingine, na hata kama si kwa asilimia zote, hata kwa asilimia chache, basi siku moja utakaa na utakumbuka, utasema Bwana Shebby alisema, ama utakuja tu kupata matumaini yoyote ile, kwa sababu mimi naamini katika watu, kwa sababu watu ndo wanatufanya sisi tuinuke, lakini pia tuanguke kama ulivyokuwa umeanguka wewe, kwa sababu hata ulivyokuwa umeinuka mara ya kwanza ilikuwa ni watu. Ulikuwa ukiishi Kigoma, ukaenda sehemu nyingine, umefika kwa watu na ukajumuika na watu.
Yeah. Yeah.
Ukaenda kwenye madini, umefika kwa watu na ukajumuika kwa watu. Na baadaye watu hao hao ndio ambao walikufanya wewe ukaanguka, na watu hao hao ndio ambao watafanya utainuka tena.
Yeah.
Kwa naamini watu watawezeshwa na Mungu ambaye ametuumba sisi sote, wataweza kukusupport kwa moja ama nyingine. Kama hivyo ambavyo umesema ni mtaji, basi nafikiri tuweze kumsaidia ndugu yetu Salim kwa hali ambayo alikuwa nayo.
Yeah.
Hawezi kufanya kazi ngumu tena kama alivyokuwa akifanya zamani. Kwa hiyo tuangalie jinsi gani ya kuweza kumsupport. Mimi mpaka nimesafiri nimetoka huko ni kwa ajili ya kuweza kuhakikisha namfikisha kwenu, kumfikisha kwenu kwa lengo la kuweza kumsaidia na angalau matumaini yake yarudi kama ilivyokuwa kwako. Hapo ulipoweza ikawa huko sehemu unakula zako bata, unakula maisha, unafanyaje, lakini kuna binadamu wengine nao walikuwaga wako timamu, yani kwa maana wana utimamu wa viungo vya mwili kama wewe hapo ulipo, na sasa hivi hawapo tena kama wewe. Kwa hiyo wanatamani kuishi na furaha, wanatamani na wao wafurahi kama wewe unavyofurahi. Kwa hiyo kwa nafasi yako, kila mmoja popote pale alipo, Salim namba zake tutaziweka hapo chini, lakini pia tutamwambia ataje hapa. Kwa lolote basi utaweza kuwasiliana naye moja kwa moja, mtabageni kitu gani ambacho labda anatamani kufanya na ni kwa namna gani ambao unaweza kumshika mkono. Uwezo wangu mimi ni kumtoa huko aliko na kumfikisha kwenu. Ningekuwa na uwezo wa kumsaidia direct moja kwa moja, basi ningemsaidia bila kumfikisha kwenu, lakini Mungu amenipa baraka ya kuweza kumfikisha kwenu nyinyi ili muweze kumsaidia kwa namna moja ama nyingine. Kila mmoja kwa Uwezo aliokuwa nao, kwa nafasi aliyokuwa nayo, basi ili jambo naomba tushirikiane kwa pamoja kuweza kuhakikisha Bwana Salim naye anapata matumaini mengine mapya, anapata dunia yake nyingine mpya na kurudisha tabasamu lake, kwa sababu anaonekana ni mtu ambaye amekata tamaa, na mimi nitafurahi zaidi na nitajiona nimefanikiwa baada ya muda fulani nikija kumwona Bwana Salim ana furaha, nitajihisi nimefanikiwa kuweza kuifanya kazi yangu kwa ufasaha sana. Kwa hivyo nikuombe kwa niaba yake tuweze kushirikiana kwa pamoja na tuweze kumsaidia Bwana Salim. Kwa yeyote ule ambaye ataweza kuwasiliana naye Salim ama kunicheki mimi pia, vyovyote vile ambavyo wataweza kufanya, ili mradi tu kuhakikisha Bwana Salim anarudisha matumaini yake na furaha yake inarudi. Narudia tena, nitajiona nikiwa nimefanikiwa kwa interview hii baada ya kuona furaha ya Salim inarudi tena, na angalau hata kwa uchache tu na kuona yap, wako watu wameguswa na mimi, wako watu wameumizwa kwa kutokana na kile ambacho mimi nimekipitia. Sio lazima ukimcheki Salim eti lazima tumpe pesa, unaweza kumpa mawazo, ukampa maombi, ukampa dua, ukampa matumaini, lakini pia kubwa zaidi ukampa alichokuwa anakihitaji hitaji, kwa sababu kama ambavyo amesema kuna wakati anakosa hata pesa ya chakula, na hapo alipo sasa hivi ni muhitaji. Kwa hiyo sometimes kuna mahitaji mengine ya hospitali na nini na nini na nini, mahitaji madogo madogo ambayo anashindwa yeye mwenyewe kuyamiliki ama kuyakidhi kwa wakati. Kwa hiyo naomba tena kwa mara nyingine tuweze kushirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kumsaidia Bwana Salim. Sasa labda ungetaja namba yako ya simu, tutaiweka hapo chini na watu wataiona, lakini pia kwa msisitizo, labda kwa kukazia, labda ungetaja namba yako ya simu watu waweze kujua unapatikana vipi na unapatikana wapi.
Ya, na namba mbili ni kutajieni zote. Kuna ya Tigo na Airtel. Ya Tigo 0716 56 92 03.
Rudia tena.
0716 56 92 03.
Okay.
Yep.
Na nyingine?
Airtel ni 0786 36 81 14. 0736, no, 0786 36 81 14.
0786. Sawa, tutaiandika pia hapo, pia itapita, watu wataweza kuona, na mimi natumaini watu watakusupport, na kwa mara nyingine ikitokea nimerudi ama tunawasiliana, tutawasiliana ni namna gani ya kuweza kuendeleza pale watu ambapo wameishia, si tena kuendelea kulalamika na kuweza kulaumu laumu na nini na nini.
Yeah. Yeah.
Hizi zote ni changamoto binadamu yote anaweza akapitia. Kwa hiyo mimi nikupe moyo na ndio uhalisia, changamoto anapitia binadamu yoyote yule. Kwa hiyo usijione kwamba umeonewa sana, japokuwa ni kweli umeonewa, lakini mimi nafikiri wapo ambao wana matatizo zaidi, kama ambao ulisema huyo ambaye aliletwa huko Muhimbili amekatwa hizi zote hizi mabega, lakini huenda ikawa bado ana matumaini ya kuishi na anajipambania nafsi yake na ana malengo, kuna siku moja atafikia sehemu fulani ambayo anatarajia kuifika.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nakusihi usikate tamaa, kutokana na maisha bado yanaendelea, na hatutakiwi kukata tamaa mpaka pale ambako tutaingia kaburini, mpaka pale ambako itakuwa ndio pumzi yetu ya mwisho. Mapambano yanatakiwa yaendelee, tupambanie nafsi zetu, tupambanie maisha yetu pia.
Ndio, ndio. Kabisa kabisa.
Una lolote la kuzungumza hapo?
Kwa kumalizia, kuna kitu nilikuambiaga kuna kipindi kwamba hivi mtu anamiliki paka mzuri sana wa kizungu, kajibu akakizungu, bajeti yake mzee kwa mwezi milioni 3 inakufa kwa mwezi ukijumlisha matibabu, chakula. Umeona bwana? Kwa hiyo yule ni paka tu kiasi kwamba yani yule paka hata akifa, yani hakuna watu watakusanyika kwamba yani kuna kiumbe amekufa, yani leo ni msiba, hakuna. Huyo ni paka tu, just a cat. But mimi sio paka man. No.
Mimi ni binadamu. Alafu ni binadamu ambaye nilikuwa na mashabiki, sema wanadamu vigeugeu. Wanadamu ambao nilikuwa nao kipindi mimi nina pesa labda na wengine kuwasaidia hivi na vile. Wenyewe wakiungana wakasema hapa tunachanga 500 500 tu. Hiyo yote ilikuwa haina haja, lakini sasa binadamu si ndio hivyo tena ndugu yangu. So mimi ni binadamu, kama watu wanaweza kupoteza pesa kufuga vitu vya vipakapaka, majipu na nini, pesa zikaenda kumsaidia mtu, mimi nadhani mtu mwenye akili timamu hawezi kusisitiziwa sana. Anajua cha kufanya kwamba kama je, mambo mengine ambayo yananichukulia pesa nayo si yapo tu, na yule ni binadamu. Mimi naamini hiyo kitu yes ipo man. Sio kwamba mimi pia huo msaada naupata, napata labda mtaji, nafanya kazi kwamba vile vyote vitapitia mwilini kwangu mimi peke yangu. No, nitaoa, nitazaa watoto labda, nitawasaidia na hicho hicho. Kuna wengine pembeni nao hawajiwezi, watakuja kwangu, wataokoka kupitia kilichotoka sehemu nyingine, si unajua?
Ndio.
Mimi mwenyewe sio kwamba labda nahitaji kitu ambacho cha kwangu peke yangu. Mimi kinachoniuma kwa sababu mimi I am a giver, mimi sio Mungu, lakini mimi ni mtoaji. Napenda nione nimempa mtu kitu, nimemsaidia mtu kitu asiyejiweza. Sasa kwa wakati huu sina kitu cha kumsaidia mtu, labda kwa vijinzi jinzi vya zamani vilivyochanika chanika, unawatupia tupia masela wasiojiweza na nini. Ndio furaha ya moyo wangu, ndio uhai wa moyo wangu. Sasa hivi nasononeka kwa sababu hakuna kinachoweza kunipa furaha, kwa sababu natoa nini? Sina kitu. Nini nikisaidia mtu mimi nasikia yani moyo wangu unanenepa vibaya mno. Sasa bila kuwa na kitu siwezi kupata ile furaha yangu. Inabidi niwe na kitu ili aje kwangu mtu ambaye njaa inataka imuue. Maana njaa yenyewe ukiniambia mimi na njaa naijua kiuhalisia. Ni solve issue yako ya njaa. Mimi nisikie furaha zangu kwamba wewe usinishukuru wewe tembea, lakini mimi kukupa wewe chakula. Bana mshukuru Mungu kweli, wewe Mungu nashukuru umeniletea kiumbe mwenzangu ambaye haelewi. Amenikuta naelewa. Tumetengeneza mambo fulani hivyo. Ndo kilio changu rafiki yangu.
Sawa sawa, mimi nafikiri watu wameelewa.
Yep.